Uhali gani mwanamichezo? Samaki aliyefumba kinywa chake kamwe hawezi nasa kwenye ndoano ya mvuvi. Penda kukaa kimya ili uepuke mengi, kwani sio kila ukweli lazima usemwe, lakini pia si kila uongo ni mbaya. Nikukaribishe sana kwenye Sports Chamber ya Duma TV. Mimi naitwa Abdulaziz Shomari Alwatan, napatikana hivyo kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Nipo hapa kukukaribisha kwenye Sports Chamber nikipiga story na winga nyota hatari zaidi duniani anaitwa Yusuph Abubakari Mkule. Tunaenda kuzungumza mengi sana ya kimichezo. Nikusii tu kaa hapa, nipe dakika zako chache sana kunisikiliza kwa sababu kuna mengi sana ya kuyafahamu. Yusuph Mkule, inakuwaje brother?
Safi, mambo?
Kwema?
Bana, uko poa wewe?
Mimi niko poa sana Yusufu, mambo safi sana siku hizi.
Fresh, naona hamna. Hamna, si safi sana lakini ni safi kidogo, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua unapoamka salama, wako wengi sana ambao wanataka kuiona siku kama hii ya leo, lakini wanashindwa ama hawakufanikiwa kuiona kabisa. Wako wengine mahospitalini, unaona hivi tunavyozungumza kuna mtu anapigania maisha yake ICU, lakini ukibahatika kuiona siku kama hivi, kwa si Waislamu wasema alhamdulillah. Yes, tunamshukuru Mungu, mambo yanaenda.
Kabisa. Yusufu, wapo watu ambao wamekufahamu Yusuph Mkule kama mtangazaji wa michezo, lakini huenda wapo waliokufahamu hapa katika kituo chako cha sasa hivi unachofanyia kazi Wasafi Media, kwa maana ya utangazaji wa vipindi vya michezo Sports Arena na Sports Court, lakini kuna watu waliokufahamu hapo kabla. Mimi nataka tu waweke wazi wote, nataka historia yako fupi kabisa ya utangazaji mpaka hapo ulipofika Yusuph Mkule.
Asante sana. Mimi nimeanza kazi ya utangazaji miaka mingi, zaidi ya miaka 10 sasa naweza nikasema. Hii si 2020. Yes. Sasa zaidi ya miaka kama 10 hivi, nilivyomaliza chuo kule Arusha, nikaondoka kwenda field. Ilikuwa ni mwaka 2010. Kaenda field Morogoro pale kuna redio moja hivi ya dini ya Kikatoliki inaitwa Ukweli FM, Radio Ukweli. Nikaenda pale nikafanya field kwa miezi 3. Baada ya kumaliza miezi yangu 3, nikaomba kujitolea pale. Baada ya kuomba kujitolea niendelee kufanya kazi. Bahati nzuri nilipofika pale, mhariri mkuu Bwana Kidasi alivyonipokea, tunaenda kutafuta story mbalimbali. Unajua umetoka chuoni, kwa hiyo unaenda field, unaenda kutafuta hard news, unarudi. Mara nyingine unaenda uwanjani unatafuta sports kule, unarudi. Kwa kipindi kifupi ambacho alikaa na mimi, wakati ananituma tip, naenda huku, ondoka na hao wenzako, akagundua kwamba niko interested sana na sports. Akaniambia, Mkule, unapenda sports? Nikamwambia napenda sana. Na of course sports ndio ilinifanya mimi niweze kuwa mtangazaji. Nikiwa mdogo kabisa nilikuwa napenda sana utangazaji. Marehemu babangu alikuwa ni mtu wa kufuatilia sana redio. Yaani huwezi kukuta hata siku moja eti redio imeisha betri. Maana unajua kijijini kule tunatumia zile redio zile, kulikuwa kuna redio za zamani, zile redio za mbao. Sio redio ya mbao kafikiri ni redio ya ukweli. Kuna national zile, unaona zikaja zikatoka redio fulani hivi Mkulima. Sasa mimi nikiwa mdogo, yale mazingira ya baba kuwa karibu sana na redio, kufuatilia kimetokea nini duniani, nikawa niko close sana. Nasikiliza Radio Tanzania, nasikiliza vipindi vyao pale, nikawa navutiwa sana na watangazaji katika swala la michezo, lakini hata usomaji wa habari. Ikawa ikifika habari, muda wa taarifa ya habari, nikawa nimewajua watangazaji wote wa Radio Tanzania sauti zao. Ikifika saa 1 labda asubuhi, baada ya kumaliza kipindi, kumalizika kile kipindi cha majira, nadhani ilikuwa ni asubuhi, unasikiliza taarifa habari, mimi nikawa nawahi. Yaani ile inagonga ti ti, ndio sikia hivi sasa ni saa 1 kamili. Sawa?
Tayari pale unakwepa.
Namjua huyu ni fulani, unaona? Akisoma ule muda afu anakuja kutangaza, namjua huyu ni fulani. Ni mara nyingine nikawa nakaa na ndugu zangu, mara nyingine labda ukute labda ni mchana mchana hivi muda fulani unafika naambia, huyu mtangazaji wa leo huyu atakuwa mtu fulani. Unaona? Basi ikawa hivyo, ikawa hivyo, ikawa hivyo.
Mamangu akaniambia, wewe mwanangu, unajua hata shambani kule, yani mimi sio mtu wa kulima sana. Sasa toka kipindi hicho mama akana, wewe na hivi kulima hauna nini haupendelei sana, unatakiwa ukazane shule. Nikamwambia sawa. Kazana shule nikasoma. Sasa hapo nimekuacha kidogo jinsi ambavyo nilipenda kwenye masuala ya michezo. Nikawa napenda sana watangazaji wakitangaza mpira. Nikawa nagombana na kaka zangu sana, mara nyingine tunanyang'anyana redio. Kwa mfano unakuta kuna mechi inachezwa labda Yanga siku hiyo anacheza na Sigara, au Simba anacheza na Ushirika ya Moshi, au anacheza na Tukuyu Stars, Pamba, Coast, Reli ya Morogoro. Yani kwa sababu napenda nimsikilize Swed Mwinyi, napenda nimsikilize Charles Hillary, unaona? Napenda nimsikilize sijui Ahmed Jongo, unaona? Abubakar Leongo, unaona? Bana, hii leo lazima niichukue redio mapema sana. Kama niko zamu kwenda kuchunga. Mimi nimezaliwa kijijini, lazima nichukue redio mapema. Na wavizia mabrother wapo wamejipindua kidogo, nimeondoka na redio porini naenda kusikiliza mpira huko. Kwa hiyo ikawa hivyo, nikawa napenda. Kwa hiyo sasa ikanisaidia mimi sana katika safari yangu ya kutimiza ndoto yangu ya kuwa mtangazaji. Hata wakati naenda shuleni, mimi nimeenda shule nikiwa najua mimi nataka niwe mtangazaji mkubwa Tanzania, na si Tanzania tu peke yake, hata duniani. Kwa hata nilivyoenda chuoni sekondari, mimi sekondari niko form 1 naandika story.
Yes.
Naandika story, anakuja nikuta form 4. Ah, wewe unaandika nini wewe? Ah, mbona kama unaandika habari? Nikamwambia ya mimi napenda tu naandika story yangu hapo kidogo na nini, natulia. Kule kule wakati tuko shule unakuta jamaa nasimama mbele kule nawatangazia wenzangu. Nawatangazia wenzangu labda taarifa habari au nawatangazia kipindi cha michezo wakati niko sekondari. Basi ikawa hivyo. Ikanisaidia hata nilivyoenda chuoni mimi nimefika kule mwalimu alivyonipokea kwamba huyu ni mwanafunzi anakuja mwanafunzi wa certificate. Mimi nilikuwa na uwezo wa kuandika story ya michezo ya kueleweka kuliko hata diploma waliokuwepo kipindi hicho. Kwa hiyo akawa anawadirect, bwana, hebu mtu fulani nendeni mkamuone pale, na ninyi ambao mna shida ya kuandika stories za michezo, hebu muoneni Mkule. Kuna mtu anaitwa Mkule yuko Ndosi class. Unaona? Ndosi class ni kile cha chuo cha Arusha Journalism, sasa hivi wanaita Fanikiwa. Mwalimu Samboto ambaye ndio mwalimu wangu wa broadcasting, news writing, ndio ambaye alikuwa akinifundisha, akawa anawaambia bwana, muoneni mtu fulani atawafundisha jinsi ya kuandika story za michezo. Can you imagine? Mimi niko certificate na natakiwa nimwelekeze mtu wa diploma jinsi ya kuandika story ya michezo. Na ninakumbuka story yangu ya kwanza pia nilivyoiandika, siku hiyo mwalimu mpaka akashtuka, ilikuwa ni story ya Cristiano Ronaldo anasajiliwa kutoka Manchester United anaenda Real Madrid. Niliandika ile story, mwalimu nilivyompelekea, mwalimu wangu wa news, Mwalimu Samboto hajaamini. Akaniambia, hii Mkule umeandika wewe? Nikamwambia ndio. Umeiandikaje? Nikamwambia nasikiliza sana michezo, nasoma pia magazeti sana, kitu ambacho kimenisaidia kujua baadhi ya vitu. Kwa hiyo nikikaa na uwezo wa kuiandika story ikaenda katika mtiririko mzuri kabisa, ikachukua vile vitu vyote muhimu 5 W's plus H ambazo zinahitajika, na mtu yoyote akiangalia ile story lazima ataiona hii ni story iliyoshiba na ya kueleweka. Kwa hiyo akaniambia ni wewe kweli? Nikamwambia ndio. Nikamwambia kama huamini mwalimu, naomba unisearch, alafu tafuta chumba ambacho kitakuwa kina hewa tu, sawa, nikae humo, alafu niambie Mkule niandikie story fulani nitakupa. Kutoka siku hiyo mwalimu ndio akaona kwamba Mkule anapenda sports. Na nakumbuka hata mwalimu wangu mmoja alikuwa ananifundisha VS, video shooting. Alikuwa Mwalimu Chedi marehemu, hivi sasa Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Aliwahi kusema kati ya vijana wa hapa wa hili darasa Ndosi class ambao wakifanikiwa wakienda field pengine hawatarudi haraka shuleni kuja kuendelea, anaweza akapata mchongo moja kwa moja ni Mkule. Sasa nilivyoenda na kurudisha sasa, nilivyoenda Radio Ukweli, Yule mhariri ndio akaona kwamba mimi ninapenda sports, niko interested sana na sports. Akamuomba mkuu wa michezo ambaye alikuwa anaitwa Natalis, King Natalis Mwana Sinani kutoka pale Morogoro. Akamwambia, bwana Natalis, na kukabidhi Mkule, kaa naye, anaonekana anapenda michezo, hebu msaidie kama namna gani. Basi Natalis akawa ananielekeza vitu vingi sana. Akawepo na mtu mmoja anaitwa James Abunuwasi. Yani baadaye walikuja kuwa brothers. Ni watu ambao walinishika mkono wakati niko field wakanielekeza hivi. Kwa hiyo kutoka pale nilivyofanya field yangu nikamaliza, nikawa naingizwa mara nyingine siku moja moja kwenye kipindi cha michezo, napata dakika 3 4 nazungumza kidogo. Mimi nikawa nafurahi sana, Kwa hiyo kile kitu kikanisaidia, ndio maana hata nilivyomaliza field yangu Radio Ukweli ikabidi niombe tena, nikamwambia naomba bana ingalau hata nijitolee kwa miezi kadhaa hapa na nini. Basi wakakubali, nikaendelea kufanya kazi, silipwi, natoka, nakotoka, nakula, yani washikaji zangu tunaishi tunao geto na nini. Kwa hiyo ikawa hivyo. Nikafanya kazi pale. Baada ya kufanya kazi kwa miezi 6 mingine, na maana ni miezi 9. Miezi 6 hiyo nimefanya kazi kujitolea, jasho likanitoka na kama niko hoi hapa namna gani. Sasa nikawa siendi sasa kwa mfululizo kwenda kufanya kazi. Nikawa siku zingine kama nimetingwa siendi, ikabidi nianze kuangalia kazi za kufanya fanya kidogo ili angalau mkono uende kinywani, kwa sababu najitolea, silipwi kitu chochote. Kwa hiyo nisipokuwa makini maisha yatakuwa tofauti. Nikawa nafanya kazi. Kuna mshikaji wetu mmoja alikuwa na kef wa nyumbani kule Singida. Nikawa nafanya fanya kazi pale, nasimamia, tunachoma choma chipsi, mishkaki, tunauza, tuna nini. Ikawa hivyo, siku nikipata nafasi naenda kule, narudi, naenda kule. Ndio redio yangu ya kwanza kabisa mimi kuanza kufanya kusikika redio Ukweli. Nikakaa, baada ya muda, siku moja rais wa chuo nilichosoma akanipigia simu. Akaniambia, Mkule uko wapi? Nikamwambia niko Morogoro. Anambia, kumbe bado uko Morogoro, nifikiri uliondoka. Nikamwambia nipo bwana, napambana pambana hapa na nini. Nikamwambia basi. Akaniambia sasa bwana, kuna mchongo mmoja nataka nikupe. Nimepigiwa simu na dada mmoja yuko Iringa, anafanya kazi Radio Nuru, inaitwa Nuru FM, iko Iringa. Huyu dada, kumbe huyu dada ni classmate wangu. Akaniambia huyu dada amenipigia simu akawa anauliza ni mtu gani eti ambaye tulisoma naye ambaye anajua sports, kwa sababu hapa hii redio wanahitaji mtu wa sports. Ni redio ambayo ilikuwa pia imeanzishwa. Kwa hiyo yes, ni mpya. Kwa hiyo wanahitaji mtu wa sports. Ni nani ambaye anaweza kuja kusaidia hapa, anaweza kufanya kazi. Rais wa chuo akamwambia kuna mtu anaitwa Mkule. Hebu ngoja nimtafute, nikimpata nitarudi kwako. Ndio akanipigia mimi simu. Akaniambia bwana, kuna utaweza kwenda? Nikamwambia haina shida. Tena nimeitiwa kazi first time. Ni huku nafanya kazi silipwi, naitiwa kazi niende nikalipwe. Nikamwambia aisee, haina shida, hebu mpe mawasiliano yangu.
Yusuf, Yanga wana mwalimu Zlatko Krmpotić ambaye kidogo wamemwangalia watu katika mechi hizi 7 ambazo amecheza, bado kule mtandaoni katika lugha zao za kimichezo wanasema hakuna lile pira biriani. Yanga kama wanacheza pira nyanya chungu, pira fulani hivi, yani maneno ya mitandaoni. Yusuf, unahisi mwalimu Zlatko ataipeleka Yanga katika nchi ya ahadi?
Yeah, anaweza akaipeleka. Sio kocha mbaya, ni kocha mzuri. Lakini inaweza kuwa kwamba amekuja Yanga katika wakati gani na Yanga inahitaji nini. Yanga kwa wakati wote sasa hivi wanataka wapate vitu vyote kwa pamoja. Wanahitaji matokeo, lakini wanahitaji pia waone timu yao ikicheza vizuri. Lakini wanashindwa kufahamu kwamba wana kikosi cha namna gani na kina muda gani. Nadhani hata wewe mwenyewe unafahamu. Wamefanya usajili mzuri sana Yanga. Mi sio professional coach, sawa eh? Yaani mi sio coach, yani by professional mi sio mwalimu wa mpira. Mi ni mtu ambaye Naweza nikaangalia timu nikajua hii timu jinsi inavyocheza kuna kitu pale mbele kizuri. Kizuri ambacho kinaleta matumaini mazuri ya baadaye. Ukiwaangalia hata kwa mfano kama Arsenal, unaona Arsenal tangu Mikel Arteta ameichukua timu, kadri siku zinavyozidi kwenda, unaona Arsenal ina improve. That's why mashabiki wa Arsenal wanajisikia raha sana, na yeye anafanya vyovyote vile. Unajua Watanzania siku hizi bwana, ndio nakwambia hii mitandao hii inawaharibu sana watu. Yaani siku hizi Mkule anaweza akawa amelala huko, katulia kwa sababu ana page yake ya Instagram ina followers wa kutosha. Unaona, ana wafuasi wengi, anaweza kuzungumza chochote kile ambacho anaweza.
DX Cross.